Kamanda wa kusikiliza mada yake amesema hatapenda jambo lolote kwa kama katiba inavyoelekeza na sheria zinaelekeza, kwa dhamiri yake kabisa, ile moral inner sense, right and wrong. Haya yanayotokea ni kweli, jeshi la polisi haliwajui hao wanaoteka watu, wanaoumiza watu, wanaopoteza uhai ambao ni uhai wa Mwenyezi Mungu. Na mfano dhahiri, tarehe 14, niseme uchaguzi uliopita, sababu tunajifunza uchaguzi uliopita, 14 ya Oktoba 2020, jeshi la polisi lilishirikiana na mimi binafsi tukawakamata watu wanne, mmoja akatoroka, watatu wanaojiita wasiojulikana, wakasema wao ni usalama wa taifa, lakini baadaye usalama wa taifa ukakataa. Je, wale waliokamatwa tarehe 14 jeshi la polisi tarehe 14 Oktoba 2020, jeshi la polisi, ile kesi imeishia wapi mpaka leo?
Asante. Niombe swali liwe fupi. Dali jinsia, maana nitaka kunani, lakini marehemu Zesta pale kuna mkono. Baba, okay. Na tulisema maswali matatu, si ndio? Ili tusiharibu. Karibu, unajitambulisha jina.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Dorisia, ni katibu idara ya uhamasishaji taifa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Swali langu naenda kumuuliza Mheshimiwa Muliro, tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi, hasa zaidi ndio jicho letu tuelekeza, zipo kauli mbili ambazo zinakinzana. Oktoba tunatiki, lakini no reform no election. Unajua tarehe 29 tunao uchaguzi, lakini kuna baadhi ya watu tarehe 29 hiyo hiyo jiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye maandamano. Sasa nyie kama jeshi la kulinda usalama wa taifa hili mmejipanga vipi kukabiliana na hizo hoja mbili na kuhakikisha mnaingia mezani kabla vurugu hazijatokea tupate suluhisho la hilo?
Mama, wanaandamana kwa wingi kwenda kupiga kura au wanaandamana kukataa kupiga kura?
Asante.
Maana umesema maandamano, sasa iko katikati hiyo.
Mimi ni upande wa mitandaoni ambacho kinaendelea kwa uhalisia. Kuna maandamano ya kwamba watu hawaendi kupiga kura tarehe 29, wanaandamana kutafuta haki.
Basi hapo swali limeeleweka, maana kuna wanaweza wakaandamana kwa wingi kwenda kutiki. Afande, karibu. Sasa hapo kamera, mko comfortable huko? Afande wanakuomba nchi nzima kuona. Ehe, karibu sana afande. Asante kwa maswali mazuri. Karibu afande.
Nakushukuru sana mwendesha mdahalo huu, mwenyekiti wa ADC kama bani anaongelea masuala ya kusimamia sheria, picha mjongeo, askari kura bandia, kura bandia. Ameona kwenye picha mjongeo. Nadhani picha mjongeo mnaziona sana sasa hivi. Nadhani wakati ule tulikuwa bado tunajua haya makosa ya kimtandao yakoje. Kwa hiyo taarifa zile za kwenye picha mjongeo zinahitajika kuchunguzwa. Zina kweli au sio za kweli. Nikitaka kumfanya Mheshimiwa Mbatia hivi hivi kwa mwanaume kwa kutumia sayansi na teknolojia ya aina ile, naweza nikamfanya kwa kutumia na nikaitembeza. Sasa swali linabaki, je, huyo Mbatia ambaye namzungusha pale ndio mwanamke mwenyewe au sio yeye? Na mmeshuhudia kadhaa jinsi mambo yanavyofanyika sasa hivi. Kwa hiyo Mimi nikitaka kukushambulia kwa aina nayotaka, ambalo ni swala, ni kosa la kijinai, naweza nikakufanyia. Nikitaka kumfanya Mheshimiwa Mbatia yuko uchi na mwanamke, nyumba ya kulala wageni, naweza nikaizungusha. Kwa hiyo kama huna utulivu wa kiuchunguzi utasema Mheshimiwa Mbatia kulala wageni na mwanamke X au Y au Z. Kwa hiyo kwa kukujibu Bwana Shabani kwamba uliona polisi wakiwa bandia na ikawa inazunguka kama picha mjongeo, nadhani kwa kifupi naweza nikakujibu katika mazingira ya namna hiyo. Sisi tunapokuwa tunashughulika na masuala ya sheria, tuna principle kwamba nobody is above the law, hakuna aliye juu ya sheria, na mara kadhaa umeshuhudia tunafanya nini kwa askari wetu akifanya nini kuhusiana na makosa. Askari akifanya makosa mara kadhaa, fuatilia rekodi, matukio hata kama yanatuchafua sisi, tunachukua hatua, lakini si kweli kila tunachokiona sasa kikizunguka cha kweli. Ndio maana nimeanza kwa kukupa mfano huo. Kwa hiyo ukiona hakuna kilichofanyika, maana yake sio cha kweli. Swala la mheshimiwa dhamiri moral inas, yani anataka kujua yanayotokea ya utekaji. Hivi jeshi alijui? Mimi nadhani mkitufuatilia mara kadhaa, kama hatujui tusingekuwa tunakamata baadhi yao. Labda baadhi ya kesi tu hazijafika mwisho katika ufuatiliaji wake, lakini mara kadhaa zipo taarifa watu kutekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kuuawa wakiwa wametekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kufanywa hiki au kile. Tumekuwa tukifuatilia na kutoa taarifa zake kama matokeo kufahamu na kufuatilia na kuwakamata wahusika. Kesi mbalimbali, na kwenye mdahalo leo Tanganyika Law Society nilieleza wakati wakiniuliza watu, mimi nilimtajia kesi za watu 37 ambazo nazifahamu, ambazo najua jeshi limefuatilia na likapata matokeo, zikiwemo sababu tofauti na mtizamo wa watu kwamba watu wanatekwa kisiasa. Sababu tofauti ukifanya investigation katika matukio haya ambayo ni makosa ya kijinai. Kwa hiyo kwamba itakuwaje, kusema kweli hatujui, tunajua kwa sababu watu si wanaripoti. Mbona hatuoni matokeo? Matokeo yapo, ila matokeo sasa mtu anakuwa amejiconfine specifically, anataka matokeo ya X, Y na Z. Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa kwa sababu mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana. Unakuta mtu kamfunga kaenda kamtupa peleleza. Kesi za Mwanza mlipata majibu, kesi za Dar es Salaam hapa mliona kina kule huko wapi huko Mbezi kule mliona alivyokuwa anachukuliwa na wale wahuni. Lakini sio afisa usalama wala sio watu gani. Na kwenye penal code ipo kujipersonate, kujifanya mtu ni mtu fulani kumbe sio, ni kosa la kijinai lipo.